Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Taifa la Tanzania limenipambania na Watanzania wenyewe, watu wenye maisha yao wameamua kumbadilishia maisha yake Mandonga mtu kazi. Sasa basi, namshukuru Mwenyezi Mungu leo kunileta na mkurugenzi mpya, tukiachana na Dick Sound wakati aliponipa gari kutoka Kenya. E bwana, ile gari ya Dick Sound naona atatumia familia nyumbani, mama watoto na watoto zake. Sasa Mo Green amenipa chuma moja matata ambayo amekuja hapa zawadi hiyo, hajaniambia nini wala nini. Ameniambia hapa tuingie showroom, niko na mkurugenzi hapa. Chagua zawadi unayoitaka wewe, gari aina gani? E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Gari nilochagua mimi, nimechagua mnyama mmoja wa ajabu. Yaani ni Subaru Matata new model. Mandonga mtu kazi, natembelea gari yani ya kitajiri na ya kifahari. Kuanzia sasa hapa niko showroom na waandishi wa habari, nakabidhiwa gari na Mo Green ambao ana huduma, ana bidhaa zake za kulinda mazao inaitwa Mo Strong. Kuna Mo Vili ambao hiyo hamna mdudu wote anaweza katamba kwenye dawa hizo. Yaani unavuna mali zako bila tatizo na una enjoy. Na leo ameamua sasa Mandonga mtu kazi amweke Mo Strong, ambayo sasa nitakuja na slogan mpya na ngumi yangu naitangaza leo. Ngumi mpya itaitwa Mo Strong kantangaze ya Mandonga mtu kazi ya.
Okay. Yeah, okay. Mo Strong kamtangaze ni aina ya ngumi mpya. Tumeweza kuona kwanza nikupe hongera kwa ushindi wako ambao uliweza kupata Kenya. Pengine hizi gari ambazo unazozipata, haya mafanikio ambayo unayopata sasa hivi, ulitarajia kwa mwaka huu 2023 uanze nayo?
Aya bwana, Mwenyezi Mungu kila kitu ndio napanga. Sijatarajia chochote. Kuanzia ile gari ya kwanza Dick Sound ananiahidi, ananiambia tukienda kushinda pambano lako ukirudi nitakupa zawadi ya gari. Lakini from nowhere kwa Mo Green aliniambia Mandonga, sikiliza, mimi sina zawadi ya kukupa, ila mimi nataka zawadi yangu achague showroom. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nikafika showroom, nimeiona gari. Yaani hiyo gari niliyoiona peke yake mwenyewe nimechanganyikiwa wanangu. Hamna bondia yoyote Tanzania anaomiliki chuma kama hii inaomiliki sasa, ambao alionipa Mo Strong. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ngumi ya sasa naibarikia hapa hapa na naipa jina bila kuipeleka msituni. Hiyo itaitwa Mo Strong kantangaze. Ni ngumi ya kigeni ambayo inautibu mazao yoyote yale unayoona. Hakuna mdudu anaweza kuasili miti au mazao akitumia Mo Strong. Na Mo Strong kantangaze ndio leo bosi wa Mo Green ameamua Mandonga mtu kazi amchagulie zawadi. Lakini mwisho wa siku bosi kagairi, kasema Mandonga, sina zawadi ya kuchagulia, nenda na mkurugenzi kachague zawadi unaitaka wewe. E bwana Mandonga mtu kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nikiingia mkoa wa Morogoro, e bwana, hata uongozi unikadirie, unipe hata madaraka fulani yani.
Okay, Mandonga, pengine haya ni mafanikio tu ambayo unayapata katika mchezo huu.
Ushauri mkubwa mimi ninachosema, kwanza, cha kwanza kabisa uwe na subira na Mwenyezi Mungu. Cha pili uwe na nidhamu. Yoyote yule asiyokujua unamjua, awe mkubwa awe mtoto, uwe unawaheshimu. Cha pili unapoingia katika mchezo, cha tatu unapoingia katika mchezo boxing, sio kwamba utafanikiwa vile unavyochukulia wewe. Wewe uwe na mwalimu wako unamzingatia, umheshimu mwalimu, awe mkubwa awe mdogo, anayekuelekeza zingatie. Mimi naamini kimchezo wote unafika mbali. Sawa, umeenda VETA kujifunza gari. Kwa hiyo ukimsikiliza vizuri anayokupa kufundisha driving, mimi naamini utakuwa dereva mkubwa sana. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, mimi nimemheshimu mwalimu wangu. Mwalimu wangu ukimwangalia hana nyama wala nini. Ni mwalimu mmoja mdogo sana. Anaitwa Saidi Kisopo. Yupo hapa, niko naye hapa. Tichangu ni huyu hapa. Huyu ndio mwalimu wangu. Nimemzidi kiumri, nimemzidi kimafanikio ya maisha tukiwa hapo mwanzo. Lakini mtu ambaye namheshimu na msujudia kama ni Mungu wa pili katika dunia hii, kwa sababu yeye ana kitu moyoni kwake ananifundisha mimi. Kwa hiyo na kile kitu Mungu anasaidia leo kimekaa. Kwa hiyo Mo Green amenitumia mkurugenzi kuja leo kunisimamia katika utawala huu na nichukue chombo ningeenda katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ameandaa maandalizi makubwa sana. Tukiachana na kukabidhiwa magari, nikiwa nimetoka katika ushindi wangu wa nchini Kenya kutangaza ngumi ya Sugunyo. Ile Sugunyo ilipofanya maajabu, naamini kabisa imeleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hapo unapoona naongea na media, naongea na waandishi wa habari wote, lakini wakawa wakijua kama kuna baadhi watajitolea, nitakuwa nao mpaka support yao Morogoro. Leo nimeandaliwa mapokezi Morogoro na bosi Mo Green akasema hakuna Mandonga leo hiyo Mo Strong kanitangaze, nenda na mkurugenzi kachague usafiri uingie nao mkoani Morogoro.
Mandonga, pengine umeenda Kenya, umefanya vizuri, ndo mwanzo wako sasa kuanza kutamba kimataifa. Umejipanga vipi kuendelea kuwasha moto kimataifa zaidi?
Bwana, sasa hivi nikilipata jitu ni kulichimbia kaburi tu. Lolote lile ninavyokuambia nikilipata mbele ni kulipiga ngumi kali, ni kulichimbia kaburi kama ulivyoambiwa. Yaani Mo Strong kantangaze, yani asili yake kuua wadudu wanaoharibu mazao. Kwa hiyo anaokaa mbele sasa hivi ni kuliua tu kama Mo Strong inayotumika. Kwa hiyo akawa akijua hii Mo Strong inashirikiana na Movili, ni ngumi ya kigeni, kantangaze, lazima apigwe mtu ngumi na apoteze maisha. Pambano linakuja mbele. Na hili swala sio naongea, wakajua tu jamaa anatumia brand ya mdomo. Eh bwana, kinachomkuta mtu ulimwengu unashuka. Sio yeye atashuka kwa sababu yeye atakuwa shakufa. Atashuka nini? Ila ulimwengu utashuka. Mandonga imekuwaje, mbona kabadilika? Sumu naongezwa na wakurugenzi, sumu naongezwa na wadhamini. Nilipopewa gari moja tu ya kutembelea ndogo, nikachanganyikiwa yani. Sasa leo Mo Strong kasema hakuna wewe Mandonga, tulia. Twende ukachukue nyani mmoja wa kutamba. Twende showroom, ndo kanikabidhi mkurugenzi. Nimeingia hapa akanikabidhi chombo. Sasa hiyo chombo sina mengi ya kusimulia sana zaidi ya kumshukuru Mo Green na kuitangaza ngumi yangu ya kigeni. Mo Strong kantangaze Mandonga mtu kazi.
Sawa, umekuwa ni balozi wa mambo mengi sana. Leo tumeweza kuona kwamba umekuwa balozi wa Mo Green. Pengine mikataba ambayo unaoingia unakuwa na mwanasheria.
Mimi mwanasheria yangu ninayo, alafu pia vile vile jina langu nimesajili mzee. Ya, mimi na usajili wa BRELA. Tofauti na mabondia wote Tanzania, bondia wa kwanza Tanzania alosajili jina. Watu wanajua naruka ruka, lakini mimi na mwanasheria. Alafu vile vile nimesajili jina langu BRELA. Yaani ukisikia kampuni ya Mandonga Entertainment ndio mimi mtu kazi. Kwa hiyo ukitumia slogan yoyote yani mimi nikikutamani na kupeleka dunia ya pili. Ushaelewa? Ukitumia ndoige, ukitumia peresu peresu, ukitumia mchomoko, ukitumia ile unasema sugunyo, ukitumia ile ngumu unapigwa kama ngoma, ukitumia mtumbo wa kibwengo, bwana, kwa Mandonga mtu kazi unapata shida, kwa sababu ni vitu ambavyo nimefuatilia kiserikali zaidi, alafu nina wadhamini ambao wananishauri. Sio kama ni mtu naenda lesi tu. Ni mtu ambaye anashauriwa na anapokea ushauri.
Sawa, pengine hizi gari ambazo unazopewa kadi zipo kweli?
Na ndio maana nimekuwa mtu wa tofauti.
Kwa sababu tumeona gari ya kwanza umepewa na hii pengine ya leo tuweze kuona kadi.
From nowhere kwamba mkurugenzi yupo hapa. Labda kueleze mkurugenzi.
Sawa.
Mimi naitwa Rogers Kesi, ni kaimu mkurugenzi wa Mo Green International Limited. Tumemdhamini, kampuni imemdhamini huyu, nimekuja kumwakilisha mkurugenzi, ana udhuru, kwa hiyo nimetumwa kama kuja kumwakilisha mkurugenzi kwenye kumkabidhi Bwana Mandonga gari yake ambayo amepewa na Mo Green International Limited. Kwa hiyo nimekuja hapa kumkabidhi rasmi.
Kwa hiyo ni kadi.
Hii ni kadi ya gari na gari yake imeshatoka, kila kitu anaondoka nalo hapa kama tulivyo.
Sawa sawa. Pengine labda kwa uthibitisho zaidi tukiona kama jina lake tukalipata hapo likisomewa.
Mkurugenzi Matolo amemkabidhi. Aha. Sio kwamba sio kwamba anabahatisha au hakuna janja janja.
Mic basi sasa. Mic.
Na ndio jina langu nilozaliwa nalo kwenye familia.
Mkurugenzi wa Mo Green Tanzania Limited International Matolo Felician amemkabidhi na amenituma nije nimkabidhi kadi na gari lake. Halina mkopo, ni la kwake, anaondoka nalo na kadi mnaona kama ilivyo jina lake. Ni balozi wetu wa Mo Green International Limited. Kabidhi kama balozi rasmi, balozi wa Mo Green International Limited.
Twende kwenye gari umkabidhi basi.
Naomba nije nimkabidhi.
Usafiri wa kutembelea. Bwana hakuna. Tunampa hata nyumba nzuri mjini hapa Dar es Salaam. Aishi hapa.
Watu wanajiuliza leseni zipo kweli Mandonga, sio kwa magari haya.
Yaani sio kuuliza leseni. Wanasema kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa Tanzania. Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote zinazotokea. Sasa basi, ndio maana nikawaambia kwa kuenjoy sasa sitafuti jina la ngumi tena kaka. Jina la ngumi limeshakamilishwa na limebatizwa leo. Ngumi inakuja sasa inaitwa Mo Strong Kantangaze. Yaani ukipigwa ngumi ya Movili lazima upoteze maisha yako. Kama hiyo inazuia wadudu wasiue mimea, na mimea tunaivuna kwa wakati na unapeleka sokoni bila matatizo yote. Sasa basi wakawa wakijua hii ngumi mpya haina kona, hii inaitwa Mo Strong Kantangaze.
Neno moja kwa watu ambao pengine mafanikio yako wanayaona wanaumia kwamba Mandonga amepata mafanikio kubwani. Neno la mwisho la kuambia kuanzia leo.
Bwana, neno kubwa sana nachoambia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ila wasiwe na roho mbaya wakapitiliza. Yoyote ukinifuatilia na kuniongelea mabaya, tunachukua nyota yako tutatumia.
Tunachukua nyota yako?
Tunatumia, tunachukua nyota yako tunatumia. Kwa sababu kwa nini utuongelee mabaya wakati Mungu amekwambia wakati wako ukifika atakupa? Muombe Mungu siku na mchana ili akuepushe na mikosi, mabalaa, maisha yako yaende na wakati mzuri. Ndio kama mimi leo Mwenyezi Mungu ameniona leo nimekuwa kwa Mo Green Limited, ambao ni mtu ambao anamsaidia Mandonga kumpa ubalozi wa kutangaza bidhaa zake, ambayo kama vile madawa ya kuua wadudu wasiue mazao, ambao tukitaja Mo Strong, Mo Green, wanasema Mo Vili, tukitaja Kantangaze, ni dawa za asilia original. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi sasa wakawa wakijua neno hili unaliona hapa Mo Strong, e bwana, ndo alimiliki Mandonga na ndo ngumi yake mpya kwa Tanzania. Kwa hiyo ninachosema tuombeane dua, tusiongeane mabaya sana kwenye maisha. Mungu atupe wakati mwepesi ili tuishi wote kwa kusaidiana.
Bwana, kila la heri, lakini nataka utoe neno moja kwa mpinzani wako mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Kaoneka. Neno moja na neno la mwisho kuanzia leo.
Kaoneka ni nani huyo? Mimi nimesikia ile jina Kaoneka, lakini sijawahi kumsikia huyo mtu anaitwa Kaoneka huyo. Yaani simjui.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, shukrani.
Nashukuru sana kwa hilo.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.